A'udhu billahi samii'un alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Fajazahu Allahu khairul jazaa. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake, kipenzi chetu sote Habibuna al-Mustafa sallu alayhi wasallimu taslima. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ama. Kwa hakika hakuna budi isipokuwa ukithirisha shukurani nyingi sana sana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutufadhilisha mimi na wewe kwa neema kama hii ya kujumuika kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati kama hunu wenzi wetu wako vitandani mahospitalini wanapiganyisha nafsi zao, au wengine wako majumbani, au wengine ghafla wamepatikana na habari ambazo kwamba zenye kuwashitua roho zao, mambo yamebadilika katika maisha yao kwa ghafla, waliopata ajali, waliochomekewa, walioibiwa, yani kwa dakika hizi ikiwa wewe umeweza kukaa katika kivuli ambacho unamsikiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, umetoka kwako salama, umefika salama, sema alhamdulillah ala hadhihi ni'am. Shukuru Mwenyezi Mungu sana. Ndio kutimia kwa neema bi ni'mati tatimu salihati. Na hatuna budi isipokuwa kukithirisha shukurani nyingi kwake yeye Allahu Azza wa Jalla. Tumshukuru mpaka atakaporidhia, na inshallah ataturidhia na sisi tutaridhika na yeye. Nashkuruhu wa nahmaduhu hamdan kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukurani zote zake yeye Allah Azza wa Jalla. Kwa hakika Ramadhani inakimbia kama alivyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni siku chache tu zenye kuhesabika. Yani paka nafsi waweza kuona, sijui wenzangu, lakini mi Ramadhani ikishafikia katika nusu basi hata kule kuhesabu pia huo una uoga, unaona kama nami pia naifukuza. Ndio mwanzo, ndio hima na hamu zaidi, ndio haja za ibada, na ndio wakuta ndio siku za shuka, na ikishafika ndio naona huwa masaa yake anakimbia zaidi. Alfajiri pambazuka sasa hivi utashtukia mchana hushangia. Ukifanya hivi safari za utashtukia jioni shangia. Ukifanya hivi usiku, ukifanya hivi wajituliza hukwenda tarafa, fanya hivi utatamaki time daku shangia. Yani subhanallah, siku za Ramadhani naona zina spidi ya kipekee yake. Mbona haiendi kama miezi mingine sijui. Basi Mwenyezi Mungu ya Rabbi tuwafikie kwa yale madogo tunayoyafanya kwa udhaifu wetu, tutakabalie. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sana sana tulieni kusamehewa. Msamaha ndo unapelekea mja kunali saada katika dunia na kesho akhera. Manake Katika dunia utaishi murtaha roho yako, kwa sababu wajua huna baya na Mungu, huna baya na waja wa Mungu. Basi moyo wako una raha, sababu msamaha ndio unaotutia dhiki sisi zile nyoyo zetu. Urongo kweli? Yaani madhambi si msamaha, madhambi nayo yanakutetea dhiki. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema dhambi ni lile ambalo kwamba mahaka fi nafsi wakarihtu an yattali alayhi nnas, wewe mwenyewe katika nafsi yako linakutia dhiki, yani linakukera ndani ya nafsi yako, na hutaki hata lijulikane watu. Wewe ukitaka ugomvi, vita visivyokuwa na mwelekeo, vita visivyoamulika, visivyokuwa na suluhu, basi wewe mwambie yule mwandazimu wewe una wazimu, mwambie yule mchawi wewe ni mchawi, mwambie yule mjinga wewe mjinga, mwambie yule mwizi wewe mwizi. Sababu ukitaka kujua ukali wa nani, sijui shika kifaranga vyake hivi, yani ndio utajua sasa pale kambapo usemapo sipo, kwa sababu lile dhambi lake hataki lijulikane. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwenye kutakachotupa raha sisi, basi mimi nina dhambi kama lile, kwa Allah lajulikana, kwa sababu alimul ghaib wa shahada. Na kwa waja wa Allah nikiona kama alishajulikana, basi mimi nipate utulivu, nitubu na dhambi kama lile, taubatan nasuha, nijivue na niliachilie mbali. Na huu ndo wakati wa tauba. Huu ndo wakati wa tauba. Ramadhani yote ni tauba, ni rahma, ni maghfira. Ikiwa tuambiwa imegawanyika makundi matatu, na ikiwa utatukulia kwa kauli zingine kwamba yote tukulie ni hivyo, basi sasa ndo uzidishe katika kumi kama hili, leta msamaha sana. Mimi na wewe tu wakosaji, makosa tu yajuao na tusioyajua. Tumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakosea sisi kwa tukoseana sisi kwa sisi. Sasa tuishi kwa raha, tutakiane msamaha. Ikiwa mwenyewe Rasul alayhi salatu wassalam yosema akiapa na kiapo cha jina tukufu la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 mara, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi hutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na mimi hutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku zaidi ya mara 70. Mimi na wewe tutubu mara ngapi? Ambao hata hatujijui kwa yale tuyafanyayo, hatuna yakini kwa zetu amali. Ushahidi gani wenda kwa Jalali? Na huyu mgeni msemaji kweli, tushampokea karibu mgeni, lakini hata tutamkongoea sasa hivi, enda zake, umefanya nini? Hebu angalia kwa maangalizi ya nafsi yako, haya macho yatie kwenye nafsi, ma qaddamat lighad, untanguliza nini la kesho likakushuhudie kwamba una shukurani kwa Allah juu ya uhai ndani ya Ramadhani. Basi inshallah katika ya tatu tuliosema kuboresha saumu zetu, tulizungumzia juma lilokwisha faida, si ndio? Tulisema kuijua saumu, malengo ya saumu na faida ya saumu. Faida ya saumu tukaizungumzia, alhamdulillah, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha. Ikiwa nazidi kutilia nguvu kwa faida ya hii saumu, sisi kupata ukaribu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqarruba ila Allah. Na hii taqarrub kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatikana kwenye saumu itapatikana kwa njia gani? Mpaka mimi na wewe tuelewe, ambao tu Waislamu waumini waliofaradhisha saumu. Bila ya kuwa Muislamu saumu haikujuzu. Sharti ni Muislamu, kwa sababu ni nguzo ya katika nguzo za Uislamu. Lakini na sharti uwe una imani, kwa sababu walifaradhisha waumini kwa Allah kuwasemeza waumini. Sasa mimi katika kuiboresha saumu juu ya kufaidika na saumu yangu nifaidike nayo, malipo ya jua Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojinasibisha na ibada kama hini, kusema as-saumu li wa ana ajzibi, saumu ni yangu mimi na mimi ndo najua malipo ya saumu. Hayo malipo inshallah Mwenyezi Mungu akatulipe malipo yaliyo mema. Nifahamu kwamba kuna faida, hii faida ambayo ya sisi kupata ukaribu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa funga zetu, Faida hii namna ya kufaidika nayo, njia yake ni ipi? Njia yake mpaka mimi Muislamu, mimi muumini niozeshe vitu viwili vioane. Sasa yapi hale? Niozeshe viwili vioane katika nguzo za Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio umesababisha mimi nifunge. Sasa niviozeshe hivi viwili vioane viwili hivi ambavyo ni nguzo za Uislamu. Vikioana hivi basi tembelecho wanavyokuambia barabara, mambo shakuwa mazuri kabisa, umefaulu. Kitu gani? Asema Rasul alayhi salatu wassalam alipojiliwa na yule bwana ambaye wameshtukia masahaba zake, Mtume amekaa wadurusu, mara akatokeza bwana kutoka nakotoka, mweupe, nguo zake nyeusi, nywele zake haionekani kwake yeye athari ya safari. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ala rukbatayhi, akaegemeza magoti yake na magoti ya nani? Ya Rasul alayhi salatu wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akatukua vitanga vyake akaviweka juu ya mapaja Mtume, akamuuliza maswali yake. Nini Uislamu? Anambia Uislamu nini? Antashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamu sala, itau zaka, saumu Ramadhan, hijjul bait. Nini imani? Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairi wa sharri min Allah ta'ala. Nini ihsan? An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Nini kiyama? Hakuwa mwenye kuuliza mjuzi kuliko mwenye kuulizwa. Ni zipi dalili za kiyama? Sasa haya kila alipokuwa akiuliza huyu mwenye kuuliza, alikuwa Mtume baada ya kumjibu humwambia sadakta, umesema kweli, umesema kweli, umesema kweli. Baada ya kuondoka waliokuambiwa kuhusu dalili za kiyama, kija kazi kuzaa na bwana wake, kwa hivyo wale maswahaba akaelezewa dalili zote za kiyama tatu. Maswahaba akiangaliana, jamani, huyu mtu mbona yeye sasa vipi wewe uliza alafu useme sawa sawa, sitakuwa kama huyo mcheza Mtume shere ama vipi? Kila jawabu aliyopewa yeye ameswadikisha, ametikisha. Nani huyu? Kaambia atakum yuallimukum dinakum, huyu amekuja kuwafundisha dini, hakuja na lengine. Asa dini yatuambia kwamba nguzo za Uislamu, ameanza kumuuliza Uislamu ni tano. Sasa hivi wenye kuoana katika hivi vitano ni vipi? Cha pili na cha tatu na cha nne. Bunya al-Islam ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, iqamu sala, itau zaka, saumu Ramadhan wa hajjul bait lilmustati. Iqamu sala, huyu tamuita ni mwanamume yule, rijalu qawwamuna ala nisa. Itau zaka tuiangushe, twende kwenye saumu Ramadhan. Hatuiangushi kwamba hatutekelezi, twenda vitakavyo kulingana vyoane, cha pili na cha nne. Bila kuwa na shahada hutokwenda kwenye swali mpaka atozwe shahada yule mwenye kusilimu ndo ambiwe simamisha swala. Ukishasimamisha swala ndo utajua kama una mali atakana utoe zaka. Ukitoa zaka utajua kuna na nguzo ya kufunga na kwenda kuhiji. Sasa venye kuoana ni huyu ibada ya swala, iqamu swala na saumu Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kusema Ramadhani ni baba mwanaye ni saumu, tukamuozesha swala, kwa sababu swala ndio itakupelekea wewe ukiviwanisha hivi ukaviweka kwa pamoja vikalingamana sawa, utapata malengo ya saumu ambayo ndio nini katika tulizungumza ya pili katika mambo matatu kuboresha saumu, malengo ambayo ni takwa, uchaji Mungu. Hautopata kwengine. Muislamu akhlaki zake za Kiislamu, Muislamu kuishi kama Muislamu na tabia yakaonekana huyu na huyu ni tofauti, kafiri na Islamu, ni kwenye swala. Tupo ndugu zangu, alfarqu bainana wa baina alkufar huwa swala. Tofauti yetu sisi kubwa Waislamu na makafiri ni swala. Wao hupiga kelele kwenye mijikanisa yao, wakahubiri na kupiga kelele na kucheza na kucheza ngoma wakakatika, ndio ibada. Lakini angalia Muislamu yote, lakini kwenye swala anakuwa yeye na khushu na khudhur. Bila hivi viwili hakuna swala.
Mpaka aisimamishe swala, si aswali, asimamishe swala. Kwa hiyo swala ni mwanamume, kwa sababu nini? Qawwam, inamuongoza. Rijalu qawwamuna ala nisa. Na swala ndio itakuongoza wewe saumu yako, huyu mwanamke saumu atafunga sawa, kwa sababu itakupamba katika mapambo za Uislamu. Swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ndio inakataza Muislamu kufanya machafu na mambo ya munkar, maovu. Sikuta wewe Muislamu, lakini kila sampuli ya uchafu, kila sampuli ya uchafu ni wako wewe. Last week tuseme juma lilokwisha, Jumapili ile nyingine iliyopita, si ya jana, tulikuwa kwenye darsa Likoni, madrasa Jannatu Naim. Ikawa kuna ukhti mmoja zungumza, akasema maneno kusikitisha, kila mmoja aliye na machini, aliotoka machozi, aliofanyaje, yani ulikuwa waona haya pia kumwangalia kwa ile maneno ambayo aliyosema kuhusu Waislamu wanavyochezea Uislamu. Na hii yote ni kutokuwa hawaswali. Asema amebishiwa na mtu mwanamke kikafiri, akimbishia mamake fulani, ukhti sijui ustadha, namna alivyomuita. Akitoka akamwambia, dada, ninakuja nataka unisilimishe, nasikia wewe ndio mwalimu wa dini. Akaambia hujakosea, ndiyo. Sasa lakini naomba nikuulize swali langu kabla sijakusilimisha. Akasema niulize. Nakuuliza, umpendezewa na nini katika Uislamu mpaka umeipenda dini yetu? Akasema mimi nimependa kwa sababu wale jirani zangu tunatafuna pamoja mogokaa. Alafu nimeona kwamba Waislamu ni watu wazuri kwa sababu huwa tunatoka. Sasa mimi kinachonifanya nataka Uislamu, tukitoka wale Waislamu matajiri wale wenye magari wanachukua Waislamu wenzao. Sasa mimi sipate market, sasa nataka na mimi nislimu, nionekane na mimi niko sawa na wao. So alafu nimependa hawa Waislamu ambao tunatafuna nao pamoja, wao wanakuwa hawana uchoyo. Kama sina pesa wanakuja nifuata nyumbani, twende nisikosekaniwe kwenye maskani, nisikosekaniwe hata kama sina kitu. Wananichukua, ninalishwa bure, natafuna mimi kitu cha kunywa ninapata bure. Sasa mimi nimependa Uislamu wenu. Akamwambia sikia, sikia, sitokusilimisha kwa mapenzi hayo. Yote ni nini? Hawa hawana swala. Sitokusilimisha wala Uislamu haukuwa huo. Hawa ni Waislamu wenye kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kama wataka kweli kusilimu, basi ujue usilimu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umsujudie, umwabudu, na hayo yote hayafai katika Uislamu. Sasa mimi nikikusilimisha ukubale na mimi ni kwamba nini? Nitakusomesha dini uje usome hapa. Yule mama nasikia alitukua dakika 5 kujifikiria. Akajifikiria, lakini ni ile nuru ya imani ishamuingia, ashatoka na nia ataka kusilimu, Mungu ashamuita. Akaambia sawa sawa, umekubali hutokaa maskani na wale. Sawa, mimi nilikuwa naona kama wako sawa, naona ndio Uislamu wenu. Asema hapana, hutotoka na wewe ukienda ukatafuta kuotea wenye magari. Naye sema sawa, ni sawa, ndio. Haya ndugu yangu, aliyopelekea kufanyika hivi ni nini? Si wanawake Kiislamu kukosa haya, hawana kumsujudia Allah, wanaona ni mambo watu kukaa na kunini. Leo mtihani, leo mtihani, nakuta mwanamke anakuwa hajulikani ni mke ama ni mume, kwa sababu kutafuna vitu anakula kama anavyokula wanyama. Tena haswa hiyo iliyoingia mogokaa ndo balaa kubwa. Wanawake hawajielewi, wanaume hawajielewi, imekuwa ni mtihani mkubwa, aibu kubwa katika Uislamu. Leo sisi Waislamu tufanye mambo kama yale, mtu aona ndo la kuvutia katika Uislamu ili kwa maslahi yake. Wal iyadh billah. Mungu atuongoze na aongoze ummati Muhammad, aunusuru kutoka kwenye majanga kama hii. Ni vita vya siri siri, yani vita kwamba tupigwe si vita tupotee, tuachane na akhlaki zetu na njia zetu. Kwa hiyo lao Muislamu sasa huyu Ramadhani atafunga, huyu mwenye kununulia watu vya bure na kutoka, wanafunga mchana, usiku si wale makadara, usiku atakuwa maskani yao. Huyo hajaviozesha viwili. Lao angelikuwa na swala tanha anil fahshai wal munkar, swala ingemkataza kufanya maovu na machafu, Na ndio hiyo faida ambayo kwamba inakupa wewe ukaribu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna njia wewe kumkurubia Mwenyezi Mungu illa fi swala, isipokuwa katika swala. Mawasiliano yako wewe na Mungu ni nini? Ni katika ibada ya swala. Na ina saumu yako huyu mke atakuwa maridadi, utampamba ikiwa umesimamisha swala kisawasawa kwa akhlaki anazozitaka Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia mwenye kufunga hastahiki kufanya fala yarfuth wala yafsuk hatta wa in sabbaka ahadun falyaqul inni swaim. Usifanye uovu wowote wala uchafu wowote wala ufasiki, na hata ukatukana na mtu seme mimi nimefunga, haya utayapata katika swala, tanha anil fahshai wal munkar. Lakini kama huna swala ndio unakuta na saumu yako saumu haina mwelekeo, wal iyadh billah. Nikamwambia viwili hivi mpaka fanya nini? Vioane. Basi ukivyoonyesha hivi wewe utakuwa fil janna, Mwenyezi Mungu atujalie, kwa sababu utakupendelea kila la kheri. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mutaingia katika pepo ya Allah kwa amani, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu swala itakupeleka wewe, itakuamrisha wewe mema, itakuamrisha wewe kufanya mema. Unakuwa ikiwa utasimamisha swala anavyotaka Allah, si kuswali swali tu fawailu lilmusallina, la, uswali namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kwa wakati wake. Basi swala inakupelekea unakuwa muumini mwaminifu, sifa ya Mtume. Utakuwa mwaminifu kwa njia gani? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kila ambaye anaswali kwa wakati, anachunga nyakati zake za swala, huyu utampata hana khiana, anajiweka mambo yake asaa bisaa, ajua huu ni muda wa Allah, huu ni muda wa watoto, huu ni muda wa kazi, huu ni muda wa kuangalia mambo ya nyumbani, huu ni muda wa jirani, huu ni muda wa mama. Anapangilia kwa sababu swala ina muongozo, inamuongoza muumini kama huyu. Lakini ambaye hajui muongoka na swala, basi huyu humpati katika mipangilio ya mambo yake. Anakuta siku zinamchanganya, masaa yanamchanganya. Hebu siku moja jiangalie, unuie na kufanya, na hili iwe ni akhlaki yako katika mipangilio yako. Wewe tukua nafasi, ujitahidi na unuie, Allah atakuamsha alfajiri uipate kablia. Rakataini qabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, bora kuliko dunia na vilimo ndani yake. Saumu yako jilazim, faida uipate wewe kujikurubisha kwa Allah. Swali rakaa mbili kabla alfajr, uswali fajri kwa wakati wake, usome Qur'ani kana mashhuda kuna Qur'anul fajr. Ukifanya hivi utakumaliza juzu yako ama utakumaliza ni sura yako, pengine wewe ni mzito gogogogo, ni sura moja, jua lile limechomoza, uswali ishraq. Funga mswafu wako, uradi wako, umesoma dua zako za kuomba khairi ya siku ile, kaangalie kama kujilaza kidogo, kujituliza, ushike kazi zako, upate na rakaa za dhuha. Uangalie Mwenyezi Mungu atakufanya wepesi, utaweza kuhudhuria darsa kama hivi. Uliswali, ulipumzika, uliswali dhuha, umetoka, umekuja msikitini, umeswali tahiyatul masjid, umekaa, utakwenda na sokoni, utarudi, utavitayarisha na utalala kailula, na utapika na utamaliza 12, umeweka kila kitu adala sawa sawa, swala yako itakavyokuongoza bila kuongozwa na mtu. Lakini mkuta yule uliyomwacha nyumbani alfajiri kwa swaliwa ndo amejifinika bu nizimie taa. Ni nani mkiamka mtakuamsha na watu wote. Ramadhani hii ndo amejifunika mpaka kwenye utosi. Haya, nendeni, mutaenda nyinyi, mutarudi, Qurani mutasoma majuzu, mutatoka sokoni mtakuja. Yeye pengine zilizofuliwa zinshindikwa kule. Yani mambo yanakuwa hayaendi kiusawa. Hayawezi yakenda kiusawa kabisa, na wewe unamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukua faida ya saumu yako kujikurubisha kwa Allah. Tena usiswali tu kwa kujikurubisha, swali kwa wakati, utaona faida kwamba unajikuta ibada wazitamani tu mwenyewe, una hamu nazo na raha nazo, inakupa raha kubwa kwa Allah Subhanahu. Kwa sababu ile kusujudu, fasjudu lillahi waabuduhu, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, msujudie Mwenyezi Mungu na jikurubishe.
Taqarrub ile unaipata kwa hali ya juu, saumu yako inakuwa murtah. Mungu atujalie tuwe na somo kama hizi zenye faida na kujua nini unachokifanya, unapata, unasikia ladha ya imani. Imani ina ladha yake. Basi ladha ya imani ni yule muumini anapofanya jambo kiasi ya kwamba asema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allahumma jalna minhu ya Rabb. Yoyote atakayefanya amali njema, awe mke awe mume, na yeye ana imani kwa amali kama ile anaifanya lillahi ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humpa maisha mazuri yenye raha. Asema falanuhiyannahu, tutamhuisha. Tutamhuisha ina maana kuna watu ambao kwamba mwafu tuko nao lakini wamekufa. Twaona wako hai lakini hawako hai. Subhanallah. Ila wewe utakaifanya amali kwa uzuri na imani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakupa uhai na anakujalia kesho atakulipa kwa yale uliokuwa ukiyafanya. Una hasara kesho na malipo hapo, na malipo ya raha kesho, na malipo ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tadkhulu jannata rabbikum bisalam, Rasul akwambia afshu salam wa at'imu tu'am wasallu bil-laili wan-nasu niyam wasilu al-arham tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Hiyo yote ni takarub kwa Mwenyezi Mungu kupitia na swala utayapata hayo inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie tufaidike na somo zetu, na Mwenyezi Mungu atupe imani thabiti na mwelekeo mzuri katika somo zetu inshallah. Tukiingia katika kufasiri Suratu Yusuf, kisa chetu cha Nabii Allah Yusuf alichosumuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, tunakusimulia wewe kisa kilicho kizuri. Basi inshallah simulizi hili litusaidie na sisi kutunufaisha na kutuzindua inshallah. Na nikikumbuka juma lilokwisha tulifikia katika aya ya 70. Naam, alaysa kadhalik? Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhihi thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al'ir innakum lasariquna. Pale ambapo alipokwisha watengea mizigo yao, akakichukua kikopo cha mfalme cha maji akakitia katika mzigo wa ndugu yake, kisha akanadi mwenye kunadi, enyi wasafiri, hakika nyinyi mvaizi. Naam, si ndio? Sasa hapo Allah subhanahu wa ta'ala sema, wakashtuka nduguze Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Qalu wa aqbalu alayhim madha tafqidun. Qalu wa aqbalu alayhim madha tafqidun. Nao wakasema, nao wamewakabili. Kiangalia kunani, madha tafqidun, mmepoteza nini? Kwani mwatafuta nini? Kwani mmepoteza kitu gani? Qalu nafqidu suwa almalik, wale mawaziri wale wakasema tumepoteza kopo la mfalme. Waliman jaa bihi himlun ba'ir, na atakayetuletea tutakaipata, atakayetuletea akaja nalo kutuonesha kopo la mfalme, tumetafuta kila mahali, basi huyo atapata shehena ya mzigo, atapewa mzigo mzima, atapata shehena nzima. Atatunukiwa zawadi kidogo, wafanya tamaa, lakini wakashtuka. Wa ana bihi zaim, na mimi nitakuwa mdhamini wake ili nihakikishe ampata. Qalu Tallahi, tuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama hii ni hikma mwatumia mpate kujua kama labda kati yetu kuna waizi, basi sisi twawapieni. Sikisema hivyo mwataka kutarajia kwamba sisi tutatoa, twajua nani anacho. Hatuna sisi, hatuna, msitudhanie mabaya. Tallahi, wakaapa, maanake washashukiwa sisi hapa. Tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wama kunna sariqina. Wallahi, tuapa hakika na nyinyi pia mnajua kwamba sisi hatukuja kufanya uharibifu katika hii ardhi. Tuliletwa na njaa na shida, hatukuja kufanya uharibifu hapa, wala sisi hatukuwa ni waizi, hatuna sifa ya kuiba. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin. Mawaziri wasema yapi malipo ikiwa nyinyi warongo? Hebu semeni nyinyi wenyewe. Mwasema kwa kujiamini kwamba nyinyi hamwezi mkawa waizi, hamkuja na nia kufanya uharibifu, na hili kopo linkosekaniwa. Na mpaka mwasikia habari kwamba kuna kutafanyika hivi na hivi, mwajihakikisha kwamba nyinyi hamuwezi mkawa nalo, nyinyi siwezi. Haya, hebu semeni ni yapi malipo, afanywe nini yule ambaye kwamba atakuwa ni mwizi? Ama mufanywe nini nyinyi itakapokuwa mwarongo? Qalu, wakasema jazauhu, malipo yake huyo atakayekuwa ameiba, mawujida fi rahlihi, ambaye itapatikana katika mzigo wake, fahuwa jazauhu, huyo malipo, yani ahukumiwe yeye, huyo ahukumiwe yeye mwenyewe, malipo yao yake yeye mwenyewe. Lakini sio mkatona sisi. Yani wamejitakasa kabisa wenyewe watoto wa Nabii Yaqub. Kadhalika najzi dhalimina, hivyo hivyo ndio ambavyo hata sisi kwetu pia mtu dhalimu hulipwa kwa aliyokosea, hulipwa yeye. Kumbe anajitia katika mtego na maneno yao wenyewe. Fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi, akaanza Nabii Yusuf akaanza kupeksheni katika mizigo yao. Fabadaa biawiyatihim, akatoa ile mizigo yao wale ndugu, akaanza kupeksheni peksheni, oh, wakashusha pumzi, tunsalimika. Kabla wi'ai akhi, kabla kuangalia mzigo yule mdogo, na walikuwa wana hakika kwamba hawezi mdogo fanya kuiba, maana hata hajui kicha thamani kipo wala nini. Hasa kabla kuangalia mizigo yule mdogo, akatukua ile mizigo yao kupeksheni, basi wakashusha pumzi, akajijua tunsalimika. Alipo kabla kuangalia mzigo yule mdogo, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma istakharajaha, kisha kishika ile mzigo yule mdogo akakitoa kile kikopo, min wi'ai akhihi, katika mzigo wa yule ndugu yake. Kadhalika kidna li Yusufa ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha'u wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Akifanya vile, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ndivyo tulivyompangia Yusuf. Hakuwa na namna ya kuweza kumzuilia ndugu yake abakie naye pale, ndio tukafanya hikma afanye namna kama hiyo, amzuie fi dini almaliki, katika serikali ama katika sheria ya yule mfalme, amzuie yule ndugu yake Binyamini, illa yasha Allah, isipokuwa anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narfa'u darajati, sisi humuinua, hupandisha vyeo tunayemtaka. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mwenye ilmu kuna mjuzi zaidi yake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ilmu, ni ujuzi, ni hikma ya Nabii Yusuf kutia kile kikopo katika mzigo wa ndugu yake, na ilikuwa ni hikma ya Nabii Yusuf na ilmu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanza kupekisheni mizigo yale. Wangelijua wao wangesema hebu tuangalie kwanza kabla hajaanza, wangeangalia wakahakikisha haiko, basi wakatia kwenye mizigo yao wao wakubwa ili wamnusuru, kwa sababu kule kuna ahadi iliyotukuliwa.
Lakini hikma akataka kuwatuliza roho kwamba sisi hatuwezi kuiba, hatumo. Akaanza kuchangua kupeksheni nini mizigo ya wale nduguzo wakubwa. Na Mwenyezi Mungu asema kadhalika qidna li Yusufa ma kana liakhudha akhahu fi dini al-malik illa an yasha Allahu narfa'u darajatin man nasha'u wa fawqa kulli dhi ilmin alima. Qalu, wakasema in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl fa asarraha Yusuf fi nafsihi walam yubdiha lahum qala antum sharrun makanan wallahu a'lamu bima tasifun. Qalu, wakasema in yasriq, ikiwa ameiba basi faqad saraka akhun lahu min qabl, hakika mulimuiba ndugu yake kabla, aliiba ndugu yake kabla, ama mulimuiba ama kuna kilichotokea kabla ya huyu, yani kama wafungua macho lakini hawaelewi. Lakini Nabii Yusuf Mungu akampa ilmu na hikma, fa asarraha Yusuf fi nafsihi, akaweza kuficha na kuweka siri ndani ya nafsi yake asiwafunulie. Yuatamani kuambia ndugu zangu, yani nyinyi hamuoni hata dalili kwamba mimi ndugu yenu. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ana siri anaoifanya kwa mtu dhalim. Mtu yoyote dhalim Mwenyezi Mungu humfunga macho, wa ile nuru haioni na haki haioni. Subhanallah, Mungu asitujalie hivyo. Ndio ngaona nafikiri juma lililokwisha tulieleza wale madhalimu wa Kikureishi waliotaka kumua mtume kwa pigo moja, Mungu aliwafunga macho pamoja na Ibilisi kwa kupitia nini? Yasin. Asa ndo hawa madhalimu wametaka wamemdhulumu ndugu yao na kumtupa kisimani. Leo enda kutana naye ndugu aliozaliwa nao, ndugu kwa baba, ndugu wa baba una nguvu, manake lazima mtashabihiana. Ndugu wa mama mara nyingi huyu tu hawa utukua kwao na hawa utukua kwao. Basi labda yule mama iwe jinsi zake zina nguvu sana, ndio wale watoto hufanana. Lakini mara nyingi hawa hutukua ukoo kwao na hawa hutukua ukoo, lakini huyo baba yeye ndio nini. Sasa hawakuweza kuangalia hata moja la alama kwamba huyu ndugu yetu. Tangu wameingia akawapokea vizuri mpaka hapo walipofanya makosa mpaka akarudi kwa baba yao, akawatuma wamlete ndugu yao, yani kila ilivyokwenda hawakuweza kubainikiwa ama kuona kwamba huyu ni ndugu yetu. Mwenyezi Mungu asema fa asarraha Yusuf fi nafsihi, akaweka siri Yusuf katika moyo wake, wala hakuwa ni mwenye kuwadhihirishia. Walam yubdiha lahum qala antum sharrun makanan, akawaambia nyinyi mko katika hali ngumu sana, mujue kwa hili tatizo. Wallahu a'lam bima tasifuna, na Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi kwa mnayoyafanya. Qalu ya ayuhal aziz. Oh, mbona maneno tuambia kweli sisi tuko katika hali nzito, acha tumwambie ule ukweli wetu tu huyu, labda onekana mtu ana imani atatusaidia. Ya ayuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabira, ngoja tukwambie ukweli, huyu ndugu yetu kweli umemshika na chombo, labda mtoto anateza nacho akasahau akakitia, sawa, yeye ndo ameshikwa na hichi chombo cha mfalme, lakini huyu ana baba ambaye kwamba ni mzee sana. Fakhudh ahadana makanahu, katika sisi wakubwa chukua mmoja wetu iwe badala yake ya adhabu, kwamba wamzuia hapa, kama utamfunga kama utamfanyaje, basi sisi wakubwa tukua mmoja wetu, lakini huyu tutakuomba muache babake mzee sana kule, na ataumia, atapata tabu akimkosa huyu. Hajui Nabii Yusuf ndo alitaka hilo, apate na yeye kumuona babake muda mrefu tangu ni mtoto mpaka amekuwa ni waziri, na kumwambia mfalme, nifanye mimi ijali, nifanye mimi niwe waziri katika hazina ya mali yako. Ina maana kwamba ameshakuwa mpaka ameshakuwa ni mtu, ashapewa ilmu, ashasoma, ashakuwa ni mwanamume. Sasa Mpaka na Zulaikha kumtamani, huoni kama ni muda mrefu? Na yeye wamtamani baba yake kumuona, lakini nduguze hawana habari juu ya hilo. Wamwambia basi twakuomba chukua katikati sisi, awe ataadhibiwa kwa kosa hilo lake yeye. Inna naraka minal muhsinina, hakika mheshimiwa, amuita mheshimiwa yule aliyotaka kumfanya uovu adui mkubwa baba yao asimuone, sasa wankuwa wao wamuheshimu mheshimiwa, mheshimiwa bwana, sisi tutakuona wewe katika watu wema, huu mdogo mwachie tu kwa katika sisi, yule mtakaye tu katika sisi ndio muadhibu adhabu hii. Nabii Yusuf akawajibu, qala ma'adha Allah, qala ma'adha Allah, akasema Nabii Yusuf aepushe mbali Mwenyezi Mungu. Itakuwaje kosa la huyu ni muadhibu huyu? Wala taziru waziratun wizra ukhra, usitukue kosa la huyu kambandika mwingine, hii hairuhusiwi kabisa. Siwezi kufanya jambo kama hilo, huyu ndo amekosea, nitamwadhibu huyu huyu. Ilikuwa ni hikma, lakini hakufanya makosa. Ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu, aepushe mbali Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumshika isipokuwa yule ambaye tumepata mzigo wetu kwake yeye, kilichopotea na kilichoibiwa. Ana idhan la dhalimun, inna idhan si anna, astaghfirullah. Qala ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idhan la dhalimun. Aepushe mbali Mwenyezi Mungu, haiwezekani kwanza sisi tumshike yeyote tu ila yule ambaye tumepata kile chombo katika mizigo yake. Tukiwa tutafanya hivyo, tutukue kwa badali ya aliyokosea, basi sisi tutakuwa madhalimu kwa kitendo hicho. Kwa hiyo sahauni kama tuweza tukatukua mwingine badala ya Yusuf, badala ya huyu Ibn Amin. Wakawa waangaliana sasa na masikitiko na manyonge. Falamma staiasu minhu, walipokata tamaa kumbembeleza na kumrai na kumsisitiza amhurumie baba yao kule nyumbani. Khalasu najiyan, walipokuwa wamekata tamaa wakaenda kando kunong'ona, sasa tufanye nini, tufanye nini? Sasa katika ile kwamba ameenda kando sasa kunong'ona, tufanyaje? Yule mzee Yakubu twarudie vipi kwake yeye na habari hii ni kwamba Binamini mwizi ameiba? Sasa msikiza maneno, qala kabiruhum, akasema mkubwa wao, alam ta'lamu anna abakum kad akhadha alaykum mawthiqan min Allah. Enyi ndugu zangu nyinyi, Allah hamjui nyinyi? Si mwajua nyinyi kwamba baba yenu, baba yetu alichukua kwetu sisi, ama alichukua juu yenu nyinyi? Mkubwa huyo awaambia, alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kuwa tutamrudisha Binyamin vizuri bila kumpoteza kama tulivyompoteza Yusuf. Wakasema ndiyo. Wa min qabli na kabla ya hapo, ma farrattum fi Yusuf, mlilomkosea baba yenu, mlilomkosea baba katika kumpoteza Yusuf. Basi mimi nawaambieni hivi, mimi kama mkubwa wenu, falan abraha al-ardha, sitoondoka katika hii ardhi, sitoki katika ardhini, hata ya'dhana li abi, mpaka atoe ruhusa kwa baba yenu aniite yeye, anitake yeye, lakini mimi kwenda sina uso kwenda kumkabili kwa ile ahadi tulioichukua na kukubali na kukubali. Au yahkum Allahu li, au Mwenyezi Mungu anihukumu, kama nitapata hukumu yote ya Mungu hapa mimi tayari nao, lakini sirudi huko. Wallahu khairul hakimina. Ndugu zangu, hapa tuna lingine, sisi tushafedheheka. Mungu ndo hakimu wa kuhukumu, mimi nangoja hukumu ya Mungu. Rudini nyinyi kwa baba. Hasa wewe ndo mkubwa, mbona waturuka? Ndo mkubwa wa shetani. Kesho shetani atakuruka, atakuuliza uliniona? Fala talumuni illa walumu anfusakum. Sasa hivi kila tufanyalo, haswa sisi wanawake, nakwambia shetani ana nguvu. Ilikuwa hata sitaki kuvaa vile, wajua. Basi swahiba au tuvae, tufanye. Basi najikuta na mimi ninavaa, najikuta na mimi harusi mwanangu mmefanya, nimejikuta hivi na hivi. Haya ibilisi, lakini jamani ibilisi ana nguvu. Angalia jambo la siku moja, ninakwenda kufanya mambo Sijawahi fanya hapo maishani mwangu, yote kwa kutua nini maneno tu na uswahiba. Yote ni ibilisi. Shetani ana nguvu, mwampa nguvu shetani, atawaruka. Huyu mkubwa ndio aliowatoa parai kuwaambia la taktulu Yusuf waj'aluhu fi ghayabatil jub. Jamaa, msimuue Yusuf, mtieni katika kisima, ataokotwa na wasafiri watakapokuwa wapita njia. Sasa leo yamekuwa mambo yamepandamana ya makosa, au na haya kurudi kwa babake, asema nendeni nyinyi, mimi nabaki hapa hapa, Mungu anihukumu ni hapa, baba aniite ni hapa, nitatoka kwa labda baba akiniita ndo nitakuja huku. Sasa wakamwambia wewe ukibakia nataka sisi tufanye nini? Aambia ninalotaka, irji'u ila abikum, rudini kwa baba yenu. Ehe, tukisharudi faqulu, mwendeni mkamwambie ya abana, e baba yetu, ya abana, ewe baba yetu, inna banaka saraka, kamwambieni uwazi mwanao ameiba, mwana mdogo jizi ameiba. Inna ibnaka saraka wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Akiwauliza mna ushahidi? Sema bala sisi hatuna ushahidi isipokuwa yale ambayo tunayoyajua kwamba ameambiwa ameiba mzigo, tunayoyajua ni hivi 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 hivi, ndio ushahidi wetu. Hatukumuona akitukua kitanda na mzigo wake, lakini tumeona kilichopotea kimepatikana kwenye mzigo wake. Sasa baba, sisi mambo ya ghaibu hatuyajui, hatukuwa sisi wenye kuyajua ya ghaibu na kuyahifadhi. Kwa hiyo habari ndio hiyo, kampeni yule mzee muangalie itakavyokuwa. Mimi hapa hapa natulia na ngojea matokeo yatakayotokea. Wasalil qarya, mkimwona changanyikiwa mwambieni huyo mzee aulize qaryata allati kunna fiha, awaulize watu wa mji ambao tulikuwa nao huku, wakashuhudia yaliyotokea kwamba mzigo wake ndio umepatikana na chombo cha mfalme. Wal'iru allati aqbalna fiha, na ule msafara ambao tulikuwa ndani yake uliotokea huko, ulize. Wa inna la sadiquna, na hakika sisi baba wa kweli tuamini leo. Wakaenda hivyo washafunzia. Wakifika kwa Nabii Yaqub, qala bal sawalat lakum anfusukum amra, maneno yake yale yale alivyokuja siku zile aliambia hivyo hivyo, bal sawalat lakum anfusukum amra, wanangu hakuna isipokuwa bali mumeshawishika na nafsi zenu mukatenda jambo. Fasabrun jamil. Nabii Yaqub alikuwa na maneno sasa ya kujisubirisha. Subra ni nzuri, basi mimi sina isipokuwa nitajijengea subra katika nafsi yangu, lakini nina imani kwa hili ambalo mkwenda kulifanya tena zito, asa Allahu an yatiyani bihim jami'an, huenda ikawa mambo kilio kikizidi tusi liko mlangoni latoka, huenda ikawa sababu Mwenyezi Mungu aniletee nyote mkiwa kwa pamoja. Ina maana akili yake yote kwa Yusuf. Innahu huwa al-alimu al-hakim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi na mwenye hikma. Munkuja kunitonesha kidonda wanangu, lakini nyinyi bila shaka kuna kitu mumekifanya mumeshaishika nafsi yenu. Mimi ndakusema tu najipa moyo, huenda ikawa ndo sababu huu mtihani munaonizidishia wanangu, labda itakuwa sababu niwapate nyote kwa pamoja. Basi fasabrun jamil, subra ndo nzuri, na mimi nasubiri subira iliyo nzuri sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atupe na sisi subra. Asema Nabii Yaqub, asema Allah subhanahu wa ta'ala, watawalla anhum waqala ya asafa ya asafa ala Yusufa wabiyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Akabidi ajitenge na wale wanaye, ikawa anakaa kando tu, na kila akikaa kando ajua haya yote haya, mtume wa Mungu huyu, haya yote chanzo ni kupotea kwa mwanangu Yusuf. Sasa badala aliye na huyo aliyopotea leo, yeye ikawa akikaa kando yasema nini? Akikaa kando anasema Ya asafa ala Yusuf, masikitiko yangu makubwa na msikitikia Yusuf, masikitiko yangu makubwa na msikitikia Yusuf, huzuni yangu kubwa, fikra zangu kubwa namfikiria maskini. Maskini Yusuf, angalia na ndugu yake huyo amepotea. Maskini Yusuf, ikawa yeye ni maskini Yusuf, akikaa ya asafa, maskini Yusuf, maskini Yusuf. Wabiyadhat ainahu min alhuzni wa fahuwa kadhim, macho yakawa meupe, akapiga weupe kwa huzuni. Unajua macho kupiga weupe, utakuta mtu macho yani amelia mpaka hakuna tena tozi la kuto, mpaka akapofuka. Unaona ule utando ule ndio ule weupe, macho kwa amepofuka kwa kilio na manyonge na masikitiko. Jamani, ya asafa, ya asafa, maskini Yusuf. Haya yote ni kupotea kwa Yusuf, maskini Yusuf. Angalia watoto walivyokuwa na nyoyo. Mungu atuhifadhie, atuongozee wana wetu. Baba yao yualia kwa hali kama hini, fahuwa kadhim, ikawa ni mwenye kuzuia zile huzuni zake. Hasa ndio ile amekaa kando, lakini ajikaza ajikaza, ile anaumia ndani kwa ndani. Qalu, akawaambia basi wanangu, taftau tadhkuru. Qalu, akasema wale watoto, tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Tuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe huache kumkumbuka Yusuf. Kila ukikaa wewe mtaja Yusuf alipotea vijana na juzi ni mdogo wetu huyu. Sasa mbona ukikaa huachi kumkumbuka Yusuf? Utaendelea hivyo mpaka utakuwa ni mgonjwa, ama utakuwa ni mwenye kujihalikisha, kujiangamiza kwa kujitia katika hali nzito saa yote kumfikiria Yusuf. Huyu aliyopotea jana na juzi, mbona humtaji yeye maskini? Ya asafa, ya asafa, ya asafa ala Yusuf, ya asafa ala Yusuf. Aliposikia wamlaumu baada ya kuwa wakosa mwao, akasema maneno makali sasa. Qala, akasema Nabii Yaqub, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Mwaniona mimi mjinga kwa kuwa nimetulia, nimejiweka kando. Mwaniona tu kwa kuwa macho yangu paka amenikauka hivi kwa huzuni, basi si jengine mujue mimi nashtaki, namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala sikitiko langu na huzuni yangu, na nina imani wa alamu min Allahi ma la ta'lamun, mimi najua kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo hamuyajui. Hapa iko kitu. Ya baniya, enyi wanangu, acheni tu kunilaumu. Idhhabu fatahassasu min Yusufa, nendeni mukamchunguze, mukamtafute Yusuf wa akhihi, Yusuf na ndugu yake. Tokeni nendeni mkamtafute, msikalie hapa mkinilaumu laumu tu. Nendeni mukamtafute. Fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la yaias min rauhillahi illa alqaumul kafirin. Na nawaomba msifanye haraka ya kuja kwa kukata tamaa, msikate tamaa na rauhi ya Mwenyezi Mungu, msikate tamaa na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, faraja yake. Hakati tamaa isipokuwa mtu kafiri. Kwa hiyo naomba mutoke na imani kubwa hapa. Mimi baba yenu nawapa amri, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake, muniletee hapa. Watamtafuta akarudi kule kule Misri. Falamma dakhalu alayhi, walipoingia kwa Nabii Yusuf, Yusuf angalia hao warudi tena. Qalu, wakasema ya ayuhal aziz, e muheshimiwa, massana wa ahlana dhurru wajina, hakika yetu sisi tumepatikana na shida kubwa. Ukituone hivi sisi tumepatikana na shida kubwa. Wajina bidhaatin muzjat faawfu lana alkaila watasaddaq alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqin.
Yusuf hawajui kama ni ndiye yeye, awaangalia tu wanavyo act, washajile washakuja tena hawa. Wakiingia wamuita mheshimiwa, mheshimiwa, ukituona hivi tulivyo sisi tumpatikana na mazito na shida. Wewe kwa kumzuia huyu ndugu yetu alioiba, mtihani mkubwa umetupata sisi. Twakuomba fanya hivi na hivi, Wewe wa hakika wajua Mwenyezi Mungu Bwana humlipa malipo mazuri sana mwenye kutoa sadaka. Wajitia wampa nasaha, wamueleza. Ala. Nabii Yusuf akawaangalia akasikitikia, hawa sasa kidogo wankuja na manyonge, yani wamejikuta yani kama lile dhambi lao lishawaingia sasa, washachanganyikiwa, wajua wafanye nini, maana wamekule wamerudishwa tena huku huku. Nabii Yusuf auliza, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, nyinyi mnanieleza hapa kuhusu mambo na sadaka na nini, hiyo sisi tunkuja na bidhaa uful kaila, watasaddaqa alaina. Na waulizaje? Je, mwakumbuka na mwajua mlichomfanyia Yusuf na ndugu yake mlipokuwa nyinyi mwajinga hamuelewi mnayoyafanya? Sasa ndo ambia ngoje. Wasemaje? Wewe mjua Yusuf? Innaka la Yusuf. Ati sasa hii ndo memory ya rudi. Wajikuta qalu a innaka la anta Yusuf? Mbona watutaje ndugu yetu Yusuf, wewe una habari zake? Kwani wewe ndo Yusuf? A innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbiru fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Wao walivyomwendea na maneno yao, akawauliza suala tu, je, nyinyi mwajua, mwalikumbuka mlichomfanyia Yusuf na ndugu yake mlipokuwa wajinga mkifanya mambo bila kujifikiria? Wakashtuka na kumwambia, je, wewe ndo Yusuf? Akawaambia, naam, mimi ni Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Hakika hakika Allah ametuneemesha, ametufanyia ihsani mimi na huyu ndugu yangu. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, kwa yeyote yule ambaye kwamba Mungu atujalie funga zetu zisitupe malengo ya funga ya takwa. Man yattaqi, mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayasbiru. Na hiyo ndio tutaimalizia Mungu akitujalia, kama tutakuwa kukutana tena juma lijayo. Faida ya saumu ni kuwa na subra. Ule ukaribu wako kwa Allah utakujengea wewe, utakuwa ni mtu wa subra ya hali ya juu. Utakuta watu wenye subra mazito yafikao duniani sana penda kufunga. Urongo kweli? Wenye kujifungamanisha sana na saumu. Si mateso saumu ya Ramadhani mtihani. Je, malamtana kute mtu Jumatatu afunga ninafunga. Inshallah Mungu atuweke hai na uzima. Hapa haya maneno tu yamenipa kuingia kwenye kurudi nyuma katika mazungumzo yetu. Asema Nabii Yusuf, msiwe na wasiwasi, mimi ndio Yusuf na huyu ndugu yangu. Kwa hakika yoyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na mwenye kujenga subra katika moyo wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya watu wema. Fanya wema, Mungu atakulipa. Qalu, wakajibu wakisema, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa inna kunna la khatiin. Kwa hakika ndugu yetu, hakika Mwenyezi Mungu ametufedhehesha, tumedhalilisha, zimedhalilika sisi. Sisi fedheha imetupata, tumedhalilishwa sisi na Mungu juu. Sisi kweli mwakosa. Wewe Yusuf anaona idamin ndugu zetu nyinyi. Sisi tumedhalilishwa na Mungu. Nabii Yusuf akaambia, qala la tathriba alaykum alyawma, leo sisi kwa kujilaumu, mshafanya mlioyafanya. Yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Wa huwa arhamur rahimina, ni mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Una makosa yako na makosa yangu. Ramadhani si mwezi wa kulaumiana. Ukakuta nakosa akili moja Ramadhani ndo natafuta kuchambua chambua kosa, ulinifanya hivi, ulifanya vile, yule na yeye ulikuwa mnikuto kutuliza na kuelewa huu ni mwezi gani. Si mwezi wa kulaumiana. Wewe wataka uchaji Mungu, wewe wataka kupandishwa daraja, wewe wataka utakabaliwe somu yako, wewe wataka uridhiwe na Mola wako. Basi Ramadhani ni mwezi wewe kusamehe na kusahau. Kullu man asali, kila alokosea. Maneno Nabii Yusuf aliyowaambia ndugu zake, leo si siku ya lawama. Mlolifanya mshalifanya. Maneno mlioambiwa na baba. Akiwaambia nini Nabii Yakubu kila alipofanya, alipomtumbukiza Yusuf, walipomwacha Binyamin, awaambia kwa hakika nafsi zenu, bal sawalat lakum anfusukum, mmeshawishika kufanya jambo katika nafsi zenu. Basi leo si siku ya lawama. La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zangu. Alafu mjue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala arhamur rahimina, ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ni mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Awaambia ndawatuma, nitawapa tu ujumbe wangu, idhhabu biqamisi hadha, nendeni na hii kanzu yangu, faalquhu ala wajihi, mukaiweke kwenye macho ya babangu kipenzi, tukeni kanzu mkamwekee machoni mwake. Yaati basira, atapata kuona. Wamemwambia Bwana Yusuf, tusamee sisi, tumempofua baba macho kwa mazito tuliomfanyia, amelia paka amepofuka macho, macho amepiga weupe. Asema dawa ipo, chukueni kanzu yangu. Mulitukua kanzu mkamfanya damu ya urongo, mkamwendea baba wakati wa usiku. Wajau ishaan yabkun, so alikuwa wakati wa usiku akilia, na wakatukua kanzu bida min kadhibin, na damu za urongo. Sasa anamwambia tukweni hii kanzu ya kikweli ambayo ni yangu, haina damu haina nini, mpelekeni baba, amwekeni kwenye macho yake, yaati basira, ataona babangu. Waka hawana budi la kutii, washakosa. Wa atuni bi ahlikum ajma'in. Baba kisha kuwa amepata maoni yake, yuaona, na waomba muje nyote mulioko nyumbani, muje hapa Misri, muje kwa pamoja. Kuna shani iliyosababisha fanyo hasidi yataka kutokea. Walamma fasalat al-'ir, ilipokuwa sasa msafara umeelekea umekurubia kuingia nyumbani, wale ndio waja. Qala, akasema Nabii Yakubu yuko huko huko, asema akiuliza ndo wanyama, asema Nabii Yakub, qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf, inni la ajidu riha. Atoka maskini papasa afatafata, atoka paka nje, jamani, mbona nasikia harufu ya Yusuf, mbona nasikia harufu ya Yusuf. Au mzee achanganyikiwa, wakamwambia laula an, yeye waambia inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, mimi nasikia harufu ya Yusuf, ikiwa nyinyi hamutokuwa ni wenye kunilaumu na kunipinga, hamutonitia katika kunituhumu kwamba mimi nasema urongo ama nazua, mkikubaliana na mimi, mimi nasikia harufu ya Yusuf. Wasema tallahi, qalu, wakasema tallahi innaka la fi dalalika alqadim. Ave mzee, hakika kweli uko katika ule upotofu wako wa zamani. Hakuna Yusuf aliyokuja bwana, ni sisi sisi wale wale wanao nyinyi. Mbona mimi nasikia harufu ya Yusuf? Ni nini? Ni ile kanzu, ile jasho la Nabii Yusuf. Kwa hiyo mimi naona mpaka hapo, uko ushaelewa? Mpaka hapo hii harufu ya Yusuf ilimfanya nini huyu mzee? Mbona ameipata harufu hii ni kiasi ya kwamba yeye amepofuka, wale waja ni nini? Mahaba yake kwa huyu kijana wake, alimpenda nani mtume, eh? Wote waweza ukazaa wana, lakini wasiwe wote wakapata kile unachokitaka. Sasa yule alikuwa na ukaribu naye, na sisi twafundishwa kwamba Kitu kilichoteleza, kitu kilichoteleza. Kama mzazi una wana wanne, una wana watano, una wana watatu, una wana wangapi, jaribu sana usidhihirishe kwa wao kwamba huyu umemfadhilisha, yani umeona kitu basi wajua huyu ni hodari kwa kuhifadhi, huyu ni hafidha, huyu ni zuka, huyu basi ukawa yule hafidha ndo saa zote unaye, huyu sijui ni nini, yule ambao bright school ana pasi, yule ndo mweka karibu, yule ndo simu yako siri zako mempa yeye. Utasababisha chuki nzito sana. Tuweni makini, tuchukueni mafunzo katika suratu Yusuf. Tuweze takuja kuleta mtihani. Sasa Nabii Yusuf kilichomponzea mpaka kufikia hapo, mpaka angalia, mpaka kupofuka kwa macho, hii yote kumzuia huyu Idi Amin ameingia katika scandal tuseme, ambapo alikuwa hayumo, lakini ni ile hikma tu, namna gani mimi nimpate huu mzee, namna gani hawa niwashike, hawa niwatambulishe, hawa niwajulishe. Ilikuwa ni hikma tu, ni game fulani ichezwe ndo yapate kudhihiri yale. Na ni kudhihiri yapi? Ni kutimia kile ambacho kwamba kilichosababisha zile nyoyo zikachafuka. Sasa tuweni makini. Siku moja mimi na mwanafunzi namsomesha mtu mzima, lakini ana wanae hawa kina mama, sijui nyinyi pia wengine mwasoma watu wazima. Sasa nafikiri tulikuwa katika hii ni suratu Yusuf, ama alikuwa tuzungumzia kuhusu hasada ya Adama na watoto wa Adama, Kabil na Habil. Ndo akanambia, wajua ustadha, kwamba mambo yatokea hivi sasa, mimi hapa kwangu ninayo. Unayo? Asema wanangu hawa anjaliwa watoto wanga wawili tu, lakini asema hawa wanangu hawapatani pamba na moto, na hawa mpaka na wao washakuwa, huyo mke na mume, mume ameoa, mke ameolewa, mkubwa ni mke. Kwa nini? Asema kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu aliniruzuku, nilikuwa ni mtu na kazi yangu nzuri, na babake na kazi yake nzuri, tukioana tukajaliwa huyu binti mmoja. Sasa ile mambo ya watu wa makazini, hatukutaka ile kupapapapa kuzaazaa. Tukamlea huyu binti tukiona raha tu na mtoto wetu. Yule mtoto mpaka akafungua macho, mpaka akaanza kusoma, ana akili yake. Nyumbani ni yeye na mami na dadi, wengine wafanyakazi, wageni, familia tu, yani wenye kuja makazi nini, lakini baba mama na yeye amejijua ndani ya nyumba ni yeye, na neema zote. Asema mimi nina gari langu, baba na gari lake. Anajua wazi leo nikitaka, sitaki panda gari la baba na panda la mama. Yani neema imemdhihirikia huyu mtoto, akajua ni yake, hakuna mwingine. Sasa ikafika siku baba akatamani mwana wa kiume, mama pia akatamani aongeze mtoto. Yule mtoto hataki tena mwingine. Unajua watu wanakuwa na wivu kiasi kwamba usipochunga unajenga chuki kati yao. Asema Mwenyezi Mungu akaja akajalia tukapata kijana. Basi tangu siku yule binti yetu alipojua kwamba mimi nina ujauzito, sasa kuambiwa na watu mamako atazaa, kwanza alikata mapenzi kwangu mimi mama. Mama, unataka kudivide mapenzi yako na mimi. Wewe kwa nini umefanya mpaka unataka kuleta mtoto mwingine? Asema tukaona ni mambo ya utoto analeta katika, yani huyo ni mambo fikra mbaya tu za kitoto. Nilipokuja kujifungua ilikuwa ni sumu, hakujaliwa hata siku moja. Ukimwambia mshike hataki kumshika, mtukue hataki. Gari ambalo ataingia yeye hawezi kuingia aliyoko ndugu yake. Akikaa kwenye meza ataka yule awe kule, huyu awe huku. Tangu tulikuwa ni utoto mpaka ni wakubwa sasa hii twalazimisha hawa watoto wao wapendane, lakini huyu dada amebeba ile, huyu ankuja kunikanyagia, kunikatizia mapenzi yangu kwa baba na urathi wangu na sehemu yangu, amekuja kuniharibia. Wazee wako hai, watu wazima, lakini anasema sisi twaumia, tupasha retire, lakini tumejaribu kila njia, labda wewe useme naye. Wafikiri mimi ndo nilifaulu? Sumu ilikuwa ishaingia ndani ya moyo. Ameachiwa wazi, uhuru, akijua mali hii mimi ndo niko neema. Sasa akuta watoto wajengee. Ukimwambia mwanangu, kuja huyu ndugu yako anayekuja, umpende ndugu yako, mushikane, alafu na wewe udhihirishe ule upendo, waweke sawa. Iwe huyu ni mnyonge, Huyu ni vipi? Hivi huyu ni mzuri, tuna ile tabia huyu amfanana na mimi ama huyu amfanana na baba. Sasa wapenda yule, angalia, usilinganishe sura zao, usilinganishe maumbile yao, pengine uhodari wao nini, usilinganishe, usitofautishe. Yani sasa usitofautishe, utajenga chuki ambayo itakuwa ni mtihani kuja kutakasa zile nyoyo zao. Na ukishaona tabia ile imeanza utotoni, uhakikisha umeifuatilia na mapema kuikomesha, kwa sababu tabia hizi za utotoni ndio huleta hasara ukubwani. Bila kukanya hawa wana wetu katika utoto ndio inaleta mtihani katika ukubwa, kwa sababu ni mambo yako katika viswa. Yule mfalme alikwenda sokoni kununua mtumwa ili amletee mkewe aje afanye nini? Amsaidie, yani awe mdogo ili awe naye mule ndani ya nyumba. Akaenda alipoonyesha wale, akasema mimi namtaka huyu mdogo. Ame hawa watu wakubwa, hawa wakubwa wakubwa na wana nguvu nguvu zao. Asema mimi leo nakuja kununua mtumwa mdogo, ni customer ya wale wenye kuuza watumwa. Akaambia mfalme, wewe bwana ni mfanyabiashara wetu, ni mtu tumekuzoea waja kununua sana watumwa kwetu. Tutakwambia ule ukweli. Huyu mdogo umempenda, lakini huyu na udogo wake ana ila. Ana ila gani? Huyu ana ila ya fitna. Huko atokako asifika na fitna. Fadhali ingekuwa twamuuzia mtu mwingine, lakini wewe hataki kutoka haribu kwako kwa sababu huyu mtoto mdogo. Mfalme akasema maneno ambayo tuchungeni na wana wetu, ila yoyote atakayoinukia. Ukimwona ana wivu sio kwa na mpango, mkataze. Wivu wa kupita wa kiibilisi ndio unampelekea mwanamke mtu anakuwa mchawi, anakuwa hasidi, anakuwa anafanya khiana, anakuwa anafanya dhulma, kutaka yani ule wivu kwamba kila kitu yani utaki mwingine apate, utaki mwingine apate, mbaya. Tabia yote kama hiyo. Ama tabia yoyote ya ila, mtoto ana tabia ya fitna, ana tabia ya urongo, ana tabia hivi, usiseme atakuwa tawacha, usiseme hivyo. Sababu yule mfalme aliona hasara, ilimpata hasara, si aliona, hakupata tena kuyaona, ilimpata hasara kwa kupuuza kuambiwa usimtwae huyu. Sema atawacha, akimchukua akienda naye, ashamnunua na mapesa alionunua. Akifika yule mtoto akaficha kucha zake. Siku za siku akakaa akiwa ajifanya ni mtoto mzuri, mpaka akakuwa kuwa, akikuwa kuwa, ile tabia kiungo, tabia kiungo, ipatilize, upatilize udongo ngalikuwa maji. Kile kiungo kikishakolea, kimekoleza vizuri, ni ngumu, ni ngumu kusema ukiweke sawa tena. Siku za siku anataka kudhihirisha tabia yake, amfuata baba. Baba, mimi nitakwambia kweli, wewe huko ukitoka, hu bibi mfalme hapa hapa ana mambo yake mengine hufanya hapa. Kuna baba hapa huja ampenda roho yake vile ambavyo wenziwa, we mfalme hufanywa na hufanywa hivyo. Hawa mawaziri wote wamfungishwa midomo, wanaambiwa akisema atafanywa hivi na hivi. Mimi naona mwanao naunchukulia kama mwana, naona nikwambie leo ukweli. Ala, sasa mfanye nini? Asema kama huamini leo, anasema mama atakulia mbali. Ukilala ya kumaliza, maana asema ashachoka, hufi na yeye atakapata raha zake kule, ataniua mimi. Sasa atakuwa wewe. Akamfuata mama jikoni. Baba akasema sawa sawa. Kwa hiyo mfanye usilale leo, jifanye umelala lakini usilale. Lala kitongo tongo, umwangalie utaona leo atakalolifanya. Fata mama jikoni anamwambia mama, mimi nakusikitikia wewe, jitakaranga pika kipakua, sijui mfanya baba hivi mfanya hivi. Wajua mfalme kama huwa hana habari na wewe. Wewe unaona akiingia huyu straight amechoka na hivi, mfalme ana malikia wake huko. Mrembo mzuri hufanywa hivi. Mawaziri wote ndio huenda, huyu amfanya ile, yule amfanya hivi, amfanya hivi, hupelekewa zawadi zote, madhahabu na nini. Akitoka hapa mfalme huenda mwenyewe akatuliza roho yake kule. Sikwambia sijui nakwenda sijui kwenye kuangalia nini, aenda tuliza roho yake huko endako. Na huyo malikia huko hapendi isipokuwa kidevu cha mwenyewe, akimuona tu humrukia na kumshika kidevu chake. Kwa hiyo nifanye nini mwanangu? Asante kwa kuniokoa, kuniambia, kuniibia siri. Siri nakuibia, usinitaje. La kufanya mama, afadhali ujaribu uone kama ukikiondoa kile kidevu yule mama atapenda nini. Akilala leo zinyele mbali zile ndevu. Katukua mkasi mzuri, akilala wenda kazinyole mbali zile ndevu.
Basi uniokoa, nitafanya hivyo hivyo. Mama autea baba alale amnyoe ndevu, baba autea mama muue aone. Mwanamke ataka kuniua huyo, hana shukurani, namweka kwenye miliki yangu, ndo malikia, ataka kuniua kwa sababu ya wengine. Sasa kila mmoja amotea mwenzake. Akifanya hivi yule mama sikia, jua usingizi umempata kisawasawa. Amekwenda na mkasi wake kwenye ndevu, au yule ameshituka ndo hata kuniua, huna haya. Hangoja nikuoneshe nguvu za kiume, minyana minyana, sikotaka kukuua mume wangu. Mimi nianzeje mfalme? Mwisho kufanya ni bwana wangu mimi nikuue nianze. Hapana, habari zako mmezipata wewe. Wewe mmezipata, huna haja na wewe. Amwambia hapana. Basi ile minyana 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 ikawa kama lile kofi la Nabii Musa kumpiga yule fawakazahu. Kimpiga alikuwa katika upande wake atetea kwa nini anaonewa, na ikawa ndo sababu ya kumuua. Akipiga akamuua mkewe. Akimuua mkewe yule yule mtoto ameatungulia, mfalme ashaua, mambo yangu barabara. Akaenda mbio kwa watu wa malkia, aambia mfalme amemuua malkia wake, ndoni muone. Watamwacha, wasema na ufalme wako hatuwezi kukuacha. Ikawa vurugu, vita hii, mfalme na akauliwa. Mfalme akauliwa, kwenda kuita watu wa mfalme, waambiwa ni vita, nikisha katika vitabu. Tangu wakati huo ni vita vya familia mbili kwa sababu ya fitna, huyu kitoto kilichodharauliwa tabia yake. Mwanao una raha kumwashia ngoma ukamweka kwenye TikTok akicheza katika, ndo ataendelea vile vile kuteza umri wake. Ushamuonesha kukosa haya na namna ya kujiuza mbele za watu, maana wana raha wapata zile views, wamharibia maisha yake. Mwanao waona raha akitoa maneno machafu, una kwamba maneno makubwa makubwa makali makali, wateka wamwanika kuonesha watu wana raha. Mwanao akivaa, mwangalie hivi nakwambia, akivaa amevaa mikono iko nde, waona raha, wamvua, wamtoa haya. Tabia ile usipoiacha na ukamkanya nao, huyu apenda hukufanya mambo haya, ujue ndio wamfanya hata ukubwani itakuja muharibia maisha yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atujalie kwa ayati tulizosoma katika suratu Yusuf, atujalie katika wale ambao kwamba wamerehemewa kwa Qur'ani, na masikizi yetu yawe mema, atusamehe tulipokosea na kuteleza, ni ubinadamu, alkamalu lillah, na udhaifu wa elimu tuna sisi katika kujaribu. Mwenyezi Mungu atuwafike khairi, atujalie tuwe min ahlul khair, na atuweke, atuhifadhi tuweze kuimaliza hii sura, kuelewa mwisho wake vilikuwaje, baada ya hapo itakuwa ni vipi kwa Nabii Yaqub na mwanae Yusuf baada ya wale ndugu kutahayari na nini. Mwenyezi Mungu atujalie tutakuwa katika hifadhi yake. Allahumma arhamna bilqur'ani alazim waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'al lana hujjatan wa hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma hadina bilhudak waj'alna mimma yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihu lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdar al-azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afu Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa ya tawwab tub alaina, tub alaina ya Allah, warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina, tub alaina Allah, wasamihna fima janaina ya tawwab tub alaina اغفر لنا ولوالدينا يا تواب. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وشرف وكرم مجد وعظم رضي الله تعالى صحابة رسول الله أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.